Darasa 7.
Mama Samia oye!
Mama Samia oye!
Mazingira Mtalinda na kutunza mazingira?
Kwa jina anaitwa John Joel Ikwabe. Mimi ndiye mkurugenzi mtendaji wa shirika la Habari Conservation Organization, na tumejipanga kwa ajili ya kutunza mazingira Tanzania. Mazingira ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Sasa ndugu zangu, watoto wangu, ni waombe mkifika nyumbani kule waambieni wazazi wenu namna ya kutunza nini? Mazingira. Mazingira ni uhai, wasikate miti hovyo. Sawa sawa? Kwa hiyo ukifika nyumbani mwambie mama na baba, tafadhali baba, tupande miti angalau mitatu kwa mwaka. Mingapi? Mitatu. Miti ni nini? Ni uhai. Miti ni nini? Ni uhai. Ukiangalia kauli mbiu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Samia Suluhu Hassan, anasisitiza tupande nini? Miti. Miti ni kitu gani? Ni uhai. Tutunze kitu gani? Mazingira. Mazingira. Je, mtatunza mazingira? Ndio. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki na mfanye hivyo.
Kwa majina naitwa Gloria Kiara, ni mratibu wa shirika la ndege la Precision Air mkoa wa Dodoma. Siku ya leo tumeungana na taasisi ya Habari Conservation Organization katika kampeni ya kupanda miti katika shule ya msingi Mtube iliyoko kata ya Nkuhungu, ikiwa ni kilele cha kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu kufikisha miaka miwili toka alipochaguliwa kuwa rais na kumuenzi ambako alianzisha, yeye ndio mwanzilishi kampeni hii ambayo alianzisha akiwa kama makamu wa rais. Na leo tumefika katika eneo hili, tumeweza kupanda miti 200 katika kutunza mazingira. Sisi pamoja na kutoa huduma ya usafiri pia tumekuwa tukishirikiana katika jamii kwenye kuendeleza katika sekta ya afya, elimu na utunzaji mazingira. Tumekuwa ni tukifanya kampeni za kupanda miti katika mkoa wa Kilimanjaro mara kwa mara. Mwaka 2019 tuliweza kupanda miti 1000 wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro.
Kwa majina anaitwa Lazarus Fanuel Balangu, ni mmoja wa waanzilishi wa shirika la Habari Conservation Organization lenye kujikita katika uhifadhi wa mazingira. Leo tupo katika shule ya Ntube, kata ya Nkuhungu, kwa ajili ya zoezi la kupanda miti. Miti ni uhai. Miti ni uhai kwa ajili ya taifa letu. Ndio maana leo tumekuja kupanda miti kwa kushirikiana na shirika la Precision Air kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Shirika letu limejikita katika uhifadhi wa mazingira na tuna malengo ya kupanda miti zaidi ya milioni 1 kwa mwaka. Hivyo tunaomba mashirika mbalimbali yaweze kutuunga mkono kwa ajili ya zoezi hili la kupanda miti. Hali imekuwa mbaya sana, hali ya hewa ni mbaya kwa sababu mazingira yamekatwa, miti mingi imekatwa na mwamko wa watu wazima kupanda miti umekuwa mdogo sana. Hivyo tumeamua kupanda mbegu hii njema kwa ajili ya watoto. Unapohifadhi watoto, unapowatunza watoto, ukajaza akili yao vizuri kwenye kuhifadhi mazingira, inaweza akawatunza hata kwa baadaye. Kwa hivyo taifa la kesho ni taifa ambalo inabidi lijue nini umuhimu wa kupanda mazingira, umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Hivyo ndio maana leo tumeanza kwa ajili ya shule hii ya Ntube kupanda miti zaidi ya miti 200 ambayo imehifadhiwa na shirika la Precision Air tukishirikiana na sisi Habari Conservation Organization. Tunaamini kwamba zoezi hili litakuwa endelevu, sio kupanda tu. Tumekuja kupanda na kutoa elimu ya kupanda miti, lakini jambo kubwa ni kuhifadhi miti. Mara nyingi sana mashirika mengi yanapanda miti, lakini kwenye kuhifadhi inakuwa zoezi duni sana. Hivyo sisi tumetoa elimu namna ya kupanda miti, lakini namna ya kuitunza hii miti ili baadaye ije kuwa kwa faida ya kizazi hiki na kizazi cha baadaye.
Mimi naitwa Bernard James Mwanawile, ni mwenyekiti wa taasisi ya Habari Conservation Organization. Leo tuko katika shule ya msingi ya Ntube Nkuhungu tukifanya zoezi la upandaji miti 200. Hii ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais miaka miwili ya utawala wake Mama Samia, ambaye yeye ndio mwanzilishi wa upandaji miti hapa Dodoma Disemba 21 mwaka 2017 alipopanda miti eneo la Mzakwe, kata ya Makutupora, manispaa ya Dodoma, ambapo alihimiza Watanzania tupande miti kwa sababu miti ina faida nyingi. Alihimiza Dodoma kwa sababu ni makao makuu ya nchi, so tupande miti ili iwe ya kijani. Sisi kama Habari Conservation Organization leo tumeungana na Precision Air ambao wao ndio ambao wamedhamini katika upandaji miti ili zoezi zima. Tunashukuru Precision Air, tunaomba na mashirika mengine ya ndege yaweze kuunga mkono juhudi za Mama Samia za kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Habari Conservation tumejipanga kwa mwaka huu tupande miti 500. Tumejipanga kuanzisha vitalu vya miti ya kienyeji kwa sababu upandaji umekuwa wa kasi sana miti ya kisasa. Kwa hiyo tumejipanga kuanzisha kitalu cha miti ya kienyeji. Ukweli Habari Conservation tunamuunga mkono sana January Makamba. January Makamba amekuwa ni kioo cha mazingira. Anasisitiza Watanzania tubadilishe matumizi ya nishati, tutumie nishati mbadala. Sasa hivi kuna gesi, gesi zimepungua bei. Kuna Oryx, kuna Taifa Gesi. Kwa hiyo Januari amekuwa akisisitiza Watanzania tutumie nishati mbadala ya kuni. Kwa tunamuunga sana Mheshimiwa January Makamba na sisi tuko nyuma yake. Tutaendelea katika zoezi la kuhamasisha Watanzania hasa waliopo vijijini, wafugaji waweze kutumia vinyesi vya ng'ombe katika kupikia. Kwa tunashukuru sana, tunakaribisha sana Watanzania tuungane katika kuifanya Dodoma ya kijani. Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu Salma Machaku, ni afisa elimu kata ya Nkuhungu. Kwa niaba ya afisa elimu jiji, tumepokea wageni katika kata yetu, shule ya msingi Mtube. Shule ya msingi Mtube ni shule mpya kati ya shule tatu za serikali ambazo zimeanzishwa na shule mama, shule ya msingi Nkuhungu, kwa ajili ya kupunguza wanafunzi kutokana na msongamano uliokuwepo hapo awali. Shule hii leo imepata bahati ya kupokea wageni kutoka Habari Conservation Organization kwa ajili ya kupanda miti. Hii ni taasisi ambayo inashughulika na uhifadhi wa mazingira. Leo hii wamefika hapa wakishirikiana na kudhaminiwa na Precision Air. Tumepanda miti zaidi ya 200 ambayo tumeipokea, na hii ni katika juhudi za kuunga mkono uhifadhi wa mazingira. Mama yetu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan alianzisha kampeni mwaka 2017 Dodoma ya Kijani, na sasa inaendelezwa kuwa Dodoma ya Kijani. Ndani ya miaka miwili ni mambo mengi sana ameyafanya, tunampongeza na kumshukuru sana. Na hii ni katika jitihada ya kuona mambo mengi aliyoyaendeleza, anayoyaendeleza na kutusaidia katika mashule na kuweka miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezeka. Hii ni kwa ajili ya kutunza amani, mazingira na pia afya kwa jamii. Sisi kama Nkuhungu kata tunashukuru na tunampongeza sana mama kwa jitihada hizi na kuwapongeza watu wa shirika hili la Habari Conservation Organization wakishirikiana na Precision Air. Tunaahidi kwamba miti hii tutaitunza na itaendelea, msiwe na wasiwasi, watoto wapo, na hii ni kampeni mojawapo ambayo inaendeleza soma na mti kwa mwanafunzi. Miti hii tunaahidi kwamba wanafunzi wetu wataitunza na watashirikiana na walimu katika usimamizi. Asanteni, tunashukuru sana na karibuni tena siku nyingine.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bennett Yusto Gikanka, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mtube, na shule hii ni shule ambayo ni mpya, ilifunguliwa mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 9 2022. Leo tumepokea ugeni taasisi ya Habari Conservation Organization wakishirikiana na Precision Air. Kwanza awali ya yote ni washukuru sana taasisi hizi mbili kwa kuweza kufika katika shule ya msingi Mtube kwa ajili ya kusapoti kwenye swala la mazingira, hasa katika upandaji wa miti.
Januari tulipokea miti ambayo ilisimamiwa na Mheshimiwa Kimweri ambaye ni mkuu wa wilaya kwenye upandaji. Lakini nimefurahi sana kuona taasisi hii au taasisi hizi mbili zilizoshirikiana kwa ajili ya kuja kuongeza hali nzuri ya mazingira katika shule yetu kwa maana ya upandaji wa miti. Tunatamani taasisi nyingine pia zitaendelea kuja katika shule yetu katika uboreshaji wa mazingira. Lakini tunachoweza kuahidi kama shule kwa kushirikiana na wanafunzi wangu, tunahakikisha kwamba miti yote ambayo imeweza kuja hapa kwa kushirikiana kwa taasisi hizi mbili, miti takriban 200, tunahakikisha miti yote tutaitunza, na tunaahidi wakati mwingine mtakapokuja mtakuta miti ikiwa katika hali nzuri sana. Lakini nichukue fursa hii pia kuzialika taasisi nyingine ambazo zinaweza kusapoti swala la kuboresha mazingira katika maeneo yetu ili hatimaye mwisho wa siku Dodoma iwe ya kijani. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Dennis Peter kutoka shule ya msingi Mtube. Kama sisi wanafunzi wa shule ya msingi Mtube tumefurahi kupanda miti na tunaahidi kuitunza na kuilinda kwa pamoja.
Jina naitwa Imani Songelaeli, ni mwanafunzi wa darasa la 7. Nawashukuru kwa ujio wa shirika hili la ndege kuja kutusapoti katika swala la mazingira, na tunaahidi kwamba tutailinda miti hii na kuitunza na kuendeleza katika mazingira yawe salama na kuyapenda ili kuendeleza jiji la Dodoma kuwa la kijani.
Jina naitwa Kamrudini Abdul Mohamed, nasoma shule ya msingi Mtube. Tunafurahi sana kupanda miti. Tutawahimiza wazazi wetu watuhimize na sisi tuweze kuipanda kule miti hata nyumbani.
Je, wewe umepanda miti nyumbani?
Nimepanda.
Tunza vizuri.
Naitunza.
Kwa majina naitwa Fatuma Jumanne Abdalla, nasoma darasa la 7, shule ya msingi Mtube. Asante kwa kutuletea miti hii. Asante kwa kutuletea miti hii na tunashukuru sana, tunaahidi tutaitunza na tutakuwa tunaizingatia na tunawaambia wengine kuwa tutaitunza miti hii.